Back in the days ulikuwa unadili sana na nimekuona kwenye series tofauti tofauti unafanya, lakini hapa katikati kama vitu vime collapse hivi, umekausha, yani hatukuoni kule. So far labda kuna mieyusho ambayo umekutana nayo kutoka kwa mabosi afu ukaona ngoja nijiengue?
Hapana. Series mpya zote za Azam ndo sijafanya, ila zilizopita nimefanya. Na sijafanya kwa sababu unajua series huwa zinachagua cast. Ehe, ila kuna ndugu zetu tu wanatubeba kwa sababu kwamba huyu ndugu yangu siwezi kumwacha. Kuna mkasi anatakiwa acheze mdada mwenye mwili mwili, siwezi kuchukuliwa mimi. Kuna kasi anatakiwa acheze mama, siwezi kuchukuliwa mimi. Kwa hiyo sijachukuliwa this time ni kwa sababu ya cast, lakini pia hawajataka kuniacha. Kwa mfano tamthilia ya Mchongo, nimeshuti tangazo, nimeshuti matangazo Mchongo series, wameniita, nimefanya promo, nimeshuti matangazo na nimepost pia kwenye akaunti yangu ya YouTube kama uliona.
Yeah.
Yeah.
Katika maisha kawaida, kila binadamu ana kurasa mbili. Yaani anakuwa na ukurasa fulani wa furaha na ukurasa fulani ambao unakuwaga mbaya. Yaani kama unasoma kitabu hivi ni kurasa ambazo hutaki kabisa kuzipitia, yani unaziskip, unaruka. Kitutu, ni momenti gani mbaya zaidi katika maisha yako ambayo amewahi kukutana nayo kiasi kwamba huwa akiikumbuka ile mpaka anatamani hata kulia, yani atamani ijirudie kabisa hiyo moment?
Ni siku mamangu, yani sitamani ijirudie tena. Ni hivi karibuni tu imetokea, lakini sitaweza kuizungumzia. Imetokea hivi karibuni.
Yani ni tukio ambalo ukilikumbuka utaki,
Sitaki hata kulikumbuka, yani hivyo.
Unaonekana ni mgomvi sana, yani in case ikitokea mtu amekuzingua mnazinguana kweli. So far katika shughuli zako huko hujawahi kushikana na mtu labda akaleta usistadu fulani, akaleta ublazameni afu ukapita naye hivi?
No, sijawahi kuzinguana kwa sababu mimi ni mtu fulani ambaye mimi sio mgomvi, ila mimi ni mtu fulani wa kupuuza. Ni mtu sana wa kupuuza na sipendi nikiona mtu ananikataa namkataa tu kwa sababu unajua mwisho wa siku kila mtu na maisha yake. Sijawahi kugombana na mtu, ila nakutana nao hata kazini huko kwenye kushuti, shakutana na watu wanazingua, ila unawaangalia tu sometimes unajua yani jau. Yaani nikwambie kitu bro, yani ukisha kwa mfano kama mimi sio superstar, lakini mimi ni maarufu sana. Yaani nikipita mbele ya wasichana watano lazima watatu wao wananifahamu. Sijui kama unanielewa. Lakini siwezi nikafanya vurugu yani kwa sasa hivi jinsi nilivyo. Nikifanya vurugu pia watu watanishangaa, watanishusha. Yaani huyu Kitutu vipi, mbona hivi? Yaani nitaonekana kama chokolaa sasa. Siwezi kufanya vurugu, lakini nikiona tu mtu kanizingua basi naachana naye.
Kuna kipindi fulani ulikuja na swaga yako ile ilikuwa na haina mbambamba na nini na nini, so shida zangu.
Sio shida zangu, nishavuka huko.
Yeah, ilienda sana afu kuna ma celebrity kibao wakawa wanapita nayo. So far ni star gani ambaye baada ya wewe kuona amefanya ile kitu ukawa wow, yeah, yani mpaka imemfikia yule, yani ukawa like kumbe naenda?
Wanne kuna alifanya Kajala na mwanae Paula, na akafanya Nandy, akafanya Gigy Money, akafanya Lulu Diva. Zipo clip ambazo nimefanya, wamefanya. Kwa mfano kama Nandy alifanya, I mean Gigy Money alifanya ambayo pia alifanya Kajala. Alafu ambayo alifanya Lulu Diva alifanya na Nandy. Walifanya the same same ambazo walitumia sauti yangu. Nilisikia raha, nilifurahi.
Kuna namna labda ambavyo uliwa approach kwa cheki kwambia bana, nimeona mmefanya kitu fulani nimeenjoy?
Hapana, lakini niliwa text tu. Yani nilikuwa na nilichukua nikarepost alafu nikawatagi.
Kuna ambaye ali react back, yani baada ya kuona umemtag labda akaongea chochote?
Nilimtagi mmoja tu. Au wengine hata sikuwatagi. Nilimtagi mmoja lakini akureply, lakini bado sijaona kama ni kitu. Kwa sababu asilimia kubwa hata mimi hapa nilipo kuna watu wanafanya si reply. Kwa hiyo ni wakati tu, kwa sababu labda anajua tu huyu shabiki tu. Si unajua labda connection yangu ya umaarufu wangu haujamfikia Nandy. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo anaweza kaona huyu shabiki tu, siwezi kumjali au nini nini hivyo.
Walifanya wanne afu ukachukua mmoja, ndo kama ukawa ume appreciate alichokifanya ukalipost.
Nili appreciate zote, nili appreciate zote na nimepost kwenye ukurasa wangu wa Instagram. Nimerepost, nimepost hivyo.
Kwa nini umtagi mmoja afu wengine ukausha usiwatagi? Kwamba sio watu ambao uli appreciate kiivo?
Hapana, nili appreciate lakini bro, da mimi sipendi shobo. Yaani niliposti tu pia ile kwa sababu ya yani sijui nikwambieje. Sio kwa sababu wengine sijawaposti, sijui kwa sababu hawajafanya vizuri, wamefanya vizuri. Lakini mimi sitakai kuona kama nashoboka, yani sipendi kuonekana kama sinaga shobo, kwa hiyo sikuona kama kuna sababu. Unajua kuna wakati ukifika, yani kuna wakati fulani hivi ukifika, hauna haja hata kuhangaika na mtu. Kwa sababu mimi nina watu wangu, yani mpaka hapa nilipo, wananiheshimu, wananirespect, wanaheshimu jina langu, wananifahamu. Kwa hao hao ninaofanya kuwa appreciate, nikiwashobokea wanashobokeka basi. Lakini ambao kushoboka shoboka tu hivi kwa mtu hivi siwezi.
Ma celebrity wengi wa kike wanaogopa kuzaa kwa maana kwamba ukizaa unapoteza mvuto, ukizaa unapoteza ushawishi na vitu vya namna hiyo. Sofa Kitutu hiyo anaichukulia vipi? Anahisi kama kuzaa inaweza ikapelekea kupoteza baadhi ya ukubwa ambao uko nao au ikakufanya usiende zaidi kama unavyoenda sasa hivi?
Yaani umeniuliza swali zuri sana. Asante. Kwanza kabisa mimi na watoto wawili. Usichokijua. Na watoto hawa wawili. Mwanangu wa kwanza ana miaka 14, wa pili ana miaka 13. Sina ubinti wowote, mimi ni mama. Hilo ni la kwanza. La pili, siwezi kuacha kuzaa kwa sababu ya kushusha, eti nitashuka, sijui kwa sababu nitaonekana nipo nimezaa. Huo ni ushamba. Kwanza watu walikuwa wanaona ushamba. Sasa hivi walivyoona mastaa Bongo Movie, Bongo Flava wanazaa na wenyewe sasa hivi imekuwa mtu anatupostia kitumbo chake kama kiboga. Kila mtu anataka kuposti kitumbo chake kama kiboga kwa sababu wanaona mastaa wanazaa. Kuzaa jamani, kwanza sasa hivi imekuwa fashion. Ukizaa sio kama usichana ndio unafanyaje unaisha. Wewe zaa, lea mtoto wako akue. Kwanza kuzaa ni baraka. Unaweza ukazaa milango ikafunguka. Hivyo.
Umesema we ni mama, una watoto, mtoto ana miaka 14, 13. Tumeona kuna wamama ambao ni maarufu, wana watoto wao na wanawaweka katika mitandao pia, wanaishi katika maisha fulani ya skendo na inakuwa yani familia nzima, baba, mama na mtoto wote ni skendo, full of scandals. Mfano maisha anayoishi Kajala na Paula, wanaonekana mtoto na mama wote wanafanya vitu ambavyo jamii inaona kama ni kukengeuka hivi. So far Kitutu anaweza akapita katika njia hizo kwamba mtoto wako naye aonekane mbele ya makamera awe na maskendo ya hivyo afu kawa unafanya naye vitu hivyo?
Hapana, lakini kwa namna moja au nyingine naweza nizungumze kama mama au kama mzazi, yani ambaye pia nina mtoto wa kike na nina wadogo zangu. Nikwambie kitu Jerry, sisi wa mama tunasifika sana kwa kuharibu watoto wa kike na tunapokea. Unajua kwa nini tunapokea? Kwa sababu hatuna namna. Unajua mtu anaishi na mtoto wake, anaenda naye labda sehemu ya starehe, anamuonyesha baadhi ya vitu, anampa kila anachokitaka ili akichukuliwa na wanaume huko nje asione kama vitu vigeni. Anafanya vile ili amuonyeshe mwanae kwamba hivi vitu vipo tu duniani ni vya kawaida. Sijui kama unanielewa. Lakini end of the day mtu anaonekana kama anaishi na mtoto wake vibaya. Lakini unapomfanyia vile sasa ni akili ya mtoto mwenyewe, anaona natakiwa niwe hivi. Mtoto akishakuwa katika ukuaji, yani usichana, kuna vitu akiamua kuvifanya huwezi kumuua. Sijui unanielewa? Tikiti bovu lipo shambani mwako, ndoa kwangu sasa, ndoa ameamua kuishi maisha haya, sina pa kumpeleka. Sijui unanielewa? Una cha kufanya. Kikubwa tu ni kumuombea dua, anaweza akaishi maisha yale lakini akapata mwanaume mzuri tu baadaye akaja akamuoa, akaendelea huko na maisha yake. Basi, lakini kusema kwamba eti sijui anamlea mtoto vibaya au anafanya vitu vibaya, mimi sioni kama anafanya vitu vibaya. Kwanza kila mtu na maisha yake. Yule Kajala na maisha yake na Paula wake wanafanya maisha yao, mtu hawanunui chakula, hawalipii kodi. Hivi vitu vingine ni mtandaoni tu tunataka kuwakera. Lakini Kajala mimi naona yuko vibaya, ni ushamba. Huo ni ushamba bro.
Ikitokea mtoto wako sasa hivi anakwambia mama, mimi sitaki shule, mimi nataka nifanye sanaa, unaweza ukamruhusu afanye sanaa katika umri?
Hapo ndo pabaya sasa. Hapo ndo pabaya. Amalize shule, sanaa atafanya. Utaenda kufanya sanaa, wakija wazungu utaongea nao nini?
Lakini kuna wasanii tumeona hawajasoma kiasi hiko na wanatengeneza pesa na sometimes wana pesa kuliko hata watu waliosoma. Hiyo haikushawishi kuona kwamba anaweza nikamruhusu mtoto wangu afanye sanaa ili apige hela kama kina Nasibu ambao hawajasoma sana afu maisha yapo kupitia sanaa?
Inatokea, lakini elimu kwanza. Kwani unafikiri yule Nasibu alikuwa hajasoma kabisa? Unataka kuniambia Diamond alikuwa hajasoma kabisa bro? Diamond kasoma, kapata pesa zake kaenda kujiendeleza tu, lakini Diamond kasoma.
So kama alikuwa hajasoma kabisa, hana hata mwanga, yani haelewi, shule lazima. Basi mjimalizie hata hicho kiform 4 angalau, lakini ukisema usijui hutaki shule hata hujamaliza hata form 3, hata form, I mean hata form 4, sio kweli.
Huwa unajisikiaje unapopita labda umeposti kitu afu akatokea tu mtu ambaye hakujui, hujawahi kuwa na moment naye, alafu akacomment kitu ambacho kinaonyesha kama anakufahamu sana? Yeah, huwa unajisikia vipi kwa mtu wa namna hiyo?
Na appreciate sana. Kwa mfano nina voice note hapa za sijui ni Wakenya wale, sijui ni kabila gani. Yaani wanachukuaga simu tu za mama zao, wananitafuta, wananitumia ma voice note ya IG huko. Nafurahia, nasikia raha.
Yaani imetokea like umecomment alafu katokea mtu ka comment, yae umeposti, I mean, alafu kaja mtu ka comment kitu negative like anakujua sana labda we malaya tu sijui hivi na hivi, huwa unachukua reaction gani kwa mtu wa namna hiyo?
Namuacha, siwezi kujibu ile comment. Siwezi kujibu ile comment kwa sababu mtu mwenye akili timamu anaelewa, anajua kabisa huyu chizi. Nikwambie kitu bro, 77% tunaishi na machizi. Unaamini hicho kitu? Tunaishi na machizi. Yaani chizi sio lazima okote kopo. Kuna mtu mimi naweza nikaongea naye tu nikaona chizi huyu hana akili. Yaani the way hata anavyoongea unaona kabisa huyu hana akili. Kwa hiyo kuna muda hata comment ya mtu nikiisoma naona tu huyu chizi huyu, naachana naye. Au mtu nikipiga naye story mara moja tu hivi naona huyu chizi siwezi kudeal naye. Chizi sio lazima aokote makopo, chizi sio lazima atukane matusi. Yaani kuna mtu hata namna tu ya maisha yake anavyoyaendesha kichizi chizi hivyo.
Kuna watu ambao unawablock katika social networks zako?
Yes.
Watu ambao wanafanya vitu gani? Wakati umesema ukiona mtu hata kama amekutukana kwenye comment haudili naye, una block watu ambao wanakufanyia vitu gani?
Mimi na block watu ambao wanatukana tukana matusi ovyo. Kwa mfano kuna kipindi nilikuwa niko hospitali na Karina, yule anayeumwa rafiki yangu yule Karina anaitwa Wa Mwanza yeye, nilikuwa namuuguza hospitali.
Mwanza yule.
Nadhani yeye mwenyewe sikuwahi kumhadisia wala hajawahi kuona. Wakati amelazwa huku Lugambo huku kabla hajaenda Mwanza, hajarudi hospitali hapo, hajarudi nini hapo CCBRT sijui. Alikuwa na comment, oh wewe ndo mchawi, umemloga huyu, sijui umefanya nini, alafu unajifanya unamuuguza. Si unajua watu ma comment ya kipumbavu. Nilimtafuta yule mtu mpaka nilimpata. Nikaenda paka kwao kwa baba yake. Nikafika pale mama yake akanipigia magoti huku ananishika kwa sababu message zilikuwa mbaya. Umeona, ananishika paka miguu, mwanangu nisamee. Baba yani ananishika paka miguu hadi nilisikia huruma kwa sababu mama ni mtu mzima, baba mtu mzima. Alafu yule dada kwao yani, oya, yani ni pakitajiri, yani ni mdada ambaye hata ukimuona huwezi kuzania. Lakini akanitumia ma message ya namna hiyo. Basi kwa hiyo nikagundua kwamba ni chizi. Kwa hiyo nikaomba wazazi wake na mimi msamaha, nikamwambia wazee, kama nyinyi hamwezi kuniomba mimi msamaha, naombeni mnisamee. Huyu mimi nimeshamsamehe kwa sababu ni chizi. Basi nikaondoka, lakini alituma message mbaya, yani uko ukiingia kwenye peji yangu hivi unasema huyu mtu ana ugomvi na Kitutu au vipi? Lakini nilienda paka kwao Mbezi Beach. Baba yake alikuwa chief, anaitwa Mwanjabala.
Kuna namna ambavyo ulishapita katika situation ambayo inakulazimu ufeki ili uende sawa na yale mazingira?
Yani?
Kuna namna ambayo ulishawahi kufika kwenye situation ambayo inakulazimu labda ufeki ili uweze kwenda na yale mazingira, labda yani unaona kabisa kwamba hapa nikienda kiuhalisia jinsi ambavyo nilivyo nitakuwa si make sense, so inabidi ni fake, na ikakulazimu ukafanya hivyo?
Sehemu nyingi tu. Sehemu nyingi.
Yani katika namna gani unaweza ukafeki? Na
Yaani bro, kuna sehemu nikiingia huwezi kujua kama nimeingia pale na bodaboda. Yani the way ambavyo nitakuwa nimevaa kuanzia juu mpaka chini. Usinikute tu na mdela wangu na mableach kichwani haya kama nafanya kazi kwa Sadati Nyoshi ukaona kama nini. Kuna sehemu zangu huwezi kunikuta hivi. Yaani mimi kuna sehemu nikiingia lazima ujiulize udada kaja na gari gani. Kumbe nimekuja na bodaboda, na kama nimebandika kope basi ndio zinakuwa zimetoka upande nazirudishia tu kagundi na kaa. Ukifika pale unaweza kujua sijui nafanya kazi wapi. Kwa sometimes lazima mtu inategemea anaenda kukutana na nani au naenda wapi.
Ni kitu gani ambacho hakiwezi kikakosekana kwenye pochi yako, au ni aje ukiwa unaenda sehemu ambayo unaenda kukutana na watu ambao labda ni maarufu au watu wenye profile kubwa?
Kwanza siwezi kukosa wipes. Okay, na pesa kidogo.
Kwa sababu zamani ndo ulikuwa mtu ukiitwa unaambiwa tu chukua usafiri, ukifika kule hata kama umeenda kuitiwa dili la kazi unafika unaanza kuomba nauli ushamba. Lakini mimi lazima niende na pesa kidogo in case otherwise nikifika pale hata watu hawajafika naagiza kinywaji changu, yani you have to be very expensive.
Kwa level ambayo umefika sasa hivi, ikitokea mwanaume anakuapproach afu unahitaji kwenda kuonana naye, unaweza ukapata bado unapata ile confidence ya kumwambia sina nauli, nitumie nauli ya kuja?
Mimi yerewi siwezi. Yani siwezi, huko nishavuka. Kwanza mwanaume anani approach anifuate nilipo. Mimi siwezi kwenda haya Aisha tena. Sijui kama unanielewa ndugu yangu. Siwezi kumfuata mwanaume, labda yeye anifuate. Maybe sijui njoo tuko sehemu fulani tunalewa. Mimi siwezi kuja, maybe it's come themselves. Niko hapa nifuateni hivyo.
Ulishawahi kwenda na mwanaume somewhere, labda mmetoka mmeenda faraga, alafu unatarajia kwamba hapa sitotoka bila chochote, you understand? Alafu umefika pale mmemaliza mambo yenu, akakugei kiasi ambacho hukutarajia.
Mambo gani
Inaweza ikawa story, mtu kakuita story, au mmeenda sehemu ambayo ni faraga, mmefanya mambo ya kiutu uzima, unatarajia kabisa kwamba kwa profile yake, yeah, kwa profile yake huyu ameniita sehemu hii, lazima nitaondoka na kibunda kizuri, afu akatoka hapo akakupa dau labda ambalo limekudisappoint tofauti na vile ambavyo ulitarajia kwamba nitatoka na kiasi fulani.
okay. Mambo ya kiutu uzima toa. Kuna mtu alishawahi kuniita tukafanya tangazo. Kuna sehemu nikaenda, nilivyoenda pale nikalipa nauli yangu, muda sana ondoka ananipa 10,000. Alafu mimi sasa nimelipa 25,000 kwa sababu mimi nakaa Tabata mbali. Alafu nimetoka Tabata na bajaji mpaka Mbezi. Nimelipa 25,000. Hiyo 25,000 yenyewe mwanangu tu ana bajaji, oya twenzetu. Kufika kule ananipa 10,000. Nilimtazama nikamwambia basi sawa, nikaondoka. Sikuwahi rudi tena wala sikuwahi kuongea naye tena kuhusu issue yake ya tangazo. Basi unajua hivyo.
Unaweza kwenda kufanya dili ambalo hamjakubaliana na mtu, yani hamjaongea kwamba nakulipa kiasi fulani, afu wewe ukaenda tu kwamba chochote atakachonilipa nitachukua.
Sio dili. Yaani ndio tulikuwa tumeenda kupatana. Hata dili lenyewe sikufanya. Bro, niende kufanya kazi kwenye dili afu nisipatane na mtu? Hapana, yani ilikuwa ni kama hapo, yani tulikuwa tumekubaliana kukutana tuongee sasa kuhusu dili. Kwa hiyo tukamaliza kuongea kuhusu dili. Sijui unanielewa? Tukakubaliana tukutane kwa mara ya pili tena ili tuliweke jambo sawa. Ndo nauli akanipa 10,000.
Kuna ile mnasema kwamba mtu unapokuwa unatengeneza brandi, kuna baadhi ya maeneo ambayo unatakiwa kuonekana, yani yeah.
Kwanza subiri. Maanake watu wasije wakasema huyu dada mbona anajivuruga, anasema yeye hawezi kuomba nauli akienda na nauli. Umeniita kwenye dili lako. Yaani sio kwamba kwenye, yani sio kwenye mambo ya kazi yangu ya kushoot, dili lako wewe la tangazo. Sijui unanielewa? Lazima u appreciate. Sijui kama unanielewa. Huwezi kumpa mtu 10,000, mtu katoka mbali na bajaji 25,000. Mame, sijui unanielewa.
Wanasema ukiwa unatengeneza brand kuna baadhi ya maeneo ambayo hutakiwi kuonekana. Like labda sehemu ambazo misosi sijui mama ntilia anauza msosi buku mbili buku jelo, kuna sehemu wanauza lokobia labda kwenye vibaa, na sehemu za uswahilini labda saluni ambayo mtu anasuka nywele za mkono buku. Hivi Kitutu amefika level ambayo hawezi kuonekana maeneo hayo?
Sijafika. Na sio kama sijafika kwamba sina hela. Yaani hata nikiwa na hela ni sijafika tu hiyo level. Yaani mimi nina uwezo wa kuingia sehemu yoyote. Hata kama nina milioni, naingia sehemu yoyote ambayo unaona hapa na uwezo wa kufanya jambo langu likanyooka, ambapo hata nikienda sehemu nyingine ya hela naweza nikafanyiwa vile vile. Hapana, naweza tu nikaingia. Kwa hiyo yani siwezi eti nikashindwa kuingia sehemu kwa sababu eti pako loko sijui nini. Hapana. Mimi kwanza ukiingia kwenye page yangu comment nyingi, Kitutu tulikuona Magomeni. Kitutu hapa utashangaa baadaye Kitutu tumekuona pale ulikuwa unafanya interview. Kwa mimi natembea tu sehemu yoyote, lakini sitembei kwa miguu umbali mrefu. Labda nimetoka hapa nimeenda sehemu kidogo dukani wapi, ila daladala sipandi.
Sasa umesema hakuna mchongo ambao unaacha kufanya kwa kuogopa labda watu wanakuchukuliaje, afu daladala upandi. Kwa nini daladala upandi na ni usafiri ambao unatumika kama usafiri mwingine?
Daladala nilikuwa napanda mwanzo. Nilikuwa napanda mwanzo wakati ndo nimeanza anza kuwa maarufu. Lakini kwa sasa hivi imekuwa ni too much. Sipandi kwa sababu ya kuangalia mtu atasema. Yani imekuwa kero, yani unaweza ukapanda kwenye daladala. Sometimes labda ndo unaingia kwenye daladala, kiti kilikuwa kile unakiona unataka ukae, mtu anaenda anakaa. Bro, kweli Kitutu tunasimama. Kama Na mgonjwa hospitali anaumwa sana kweli, lakini sina haraka nikapande daladala nimeshikilia bomba, hapana, sio kweli. Ndio maana sipandi daladala kugombania nia nini hivyo, ila nikiwa na jambo langu la msingi nataka kuwahi, alafu hela sina na mgonjwa au na matatizo, nakula ninja bobu, navaa baibui, nakula daladala, ila hivi hivi face to face, face eyes contact siwezi.
Kuna ile ukishakuwa maarufu au vipi? Kuna baadhi ya sehemu unaweza ukaenda kutaka huduma, umefika watu wamekuhudumia huduma ambayo umeifuata pale, alafu mwisho wa siku anatokea tu mtu anakwambia bana, hiyo mimi nitamaliza. Zinakutokea hizo, labda umeenda sehemu unataka.
Nyingi mama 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 mama. Yaani naweza nikaondoka na kaka pochi kangu aka. Ukaona kana hela yangu tu inayonitosha mimi. Sijui unanielewa. Nikafika sehemu, kanarudi hivi hivi, hata kafungua sijakafungua, napata ofa.
Kitutu amewahi kwenda somewhere labda kuspendi tu, ni labda night club hivi, ameenda kwamba leo naenda ku have fun na nini nikapate burudani na vitu kama hivyo, alafu kufika huko kakutana na mshikaji kang'oa akarudi kesho.
Sio tu. Hapana. Sijawahi kwa kweli, kwa sababu mimi asilimia kubwa nikitoka siku hiyo peke yangu, ujue nimechukua hoteli. Mimi unaniona hivi hivi na maisha yangu haya haya. Lakini siku nikiwa na stress bro, natafuta ka hoteli kangu mi ka 50,000 tu au 40,000. Sio hata hela nyingi. Naenda zangu nalala hotelini peke yangu, sitaki stress. Natunga content zangu unazoziona zote nimeposti account yangu ya YouTube. Hakuna mtu alonitungia hata huyu. Natunga mwenyewe. Kwa hiyo napata muda wangu pale, naandika content zangu. Baada ya hapo kesho yake narudi zangu nyumbani, au kama nitatoka kama unavyosema naenda zangu nakunywa bia zangu mbili narudi hotelini nalala. Lakini kutoka siku hiyo hiyo na mwanaume kwa money the table fuck to bed. Hapana, kwa kweli no thank you.
Yaani ni kitu ambacho ujue mtu anayefuatilia interview akisikia hiyo ataona kama unatufichia white tu, lakini ukweli ni kwamba kwa masista dua sasa hivi kukuta eti umeenda kiwanja afu hakuna siku ambayo umekutana na Mnyamwezi ni mpya afu akang'oa siku hiyo hiyo, ni swala ambalo mtu anaona kama gumu.
Kaka wapo, lakini sio mimi. Yaani nataka tu nikwambie kitu, kuna sehemu lazima tuseme ule ukweli.
Yeah.
Asilimia kubwa hapa ni Dar es Salaam, matajiri wapo, watu wa kawaida wapo. Kukutana na mwanaume siku hiyo hiyo, kuondoka naye siku hiyo hiyo, jamani wapo wanawake na tunajua. Lakini kwa Kitutu mimi jamani, namshukuru Mungu. Mkumbuke mimi Mnyamwezi nimetoka Tabora, kwetu tumelelewa na heshima na adabu. Na ndio maana wanaume wengi wananiambiaga mimi shamba. Wewe paka tuongee, paka tukae sijui wiki mbili tunabembelezana. Siku hizi hamna hayo mambo. Poa bro, lakini mimi leo leo hapana. Maji mara moja maharage ya Mbeya. So kweli.
Hivi Kitutu, najua kuna mastaa ambao wana kuadmire, wanaangalia, wanapenda. So far kuna star yoyote wa kiume ambaye amewahi kuhit DM yako labda katika swala la kukuhitaji, sio katika
So DM wana namba zangu. Usinichonganishe na watu. DM bro, yani kitu usichokijua, Kitutu mimi kabla sijawa maarufu, mimi nina connection na watu. Yaani sio watu wasanii wa Bongo Flava na Bongo Movie. Sijui kama unanielewa. Yaani wewe msanii gani ambaye unahisi mimi labda sina namba yake kwa wa kiume, hebu mtaje.
Msanii kama Diamond Platnumz, Alikiba, Harmonize
Aha, sasa huko umevuka sana. Diamond Platnumz sina namba yake, lakini watu wa Diamond wa karibu nina namba zao.
kama vile
Sasa nikisema hivyo tena achana na hivyo ehe.
Ali, una namba yake?
Alikiba sina mimi kwanza, Ali sina connection naye kabisa. Lakini nikija so simuelewi.
Umuelewi ya?
Msanii tu, lakini Harmonize sina connection naye sana, lakini watu wa Harmonize pia wako karibu yangu.
Hamo?
Kwa mfano hata producer wake yule alikuwa ni mwanangu sana, yani nilikuwa na connection naye yani.
Kitutu yuko single. Imefika moment Kitutu anatamani kuwa na mahusiano na inambidi tu awe na mahusiano. Alafu kipindi Kitutu anafikiria kwamba da, kitokea mwanaume mimi nakuwa na mahusiano naye. Mara unafungua simu imeingia message hapa Nay wa Mitego, hapa Juma Jux, wanakuhitaji katika mahusiano. Hivi ni nani ambaye tunaweza tukachangamkia fursa chapu kati yao wawili?
Kaka. Hivyo vitu watu wanaotoka mkoani wamekuja juzi, mimi Kitutu. Yaani sisemi kwa ubaya kwamba sijui eti sijui nini au siwezi kuwa nao au nini. Wale ni wakaka zangu, yani watabaki kwa wakaka zangu, lakini sina hata hisia nao kwanza.
Huna hisia na Nay, huna hisia na Jux.
Sina kwa kweli. Unajua kuna mtu mwingine anaweza kawa na hisia nao. Kwa hiyo akiona interview, Muongo huyu, ana hisia na Jux kile kifua. Hawezi, muongo. Lakini mimi nataka niwaambie mapenzi hisia babu. Kila mtu ana vitu vyake, sijui tunaelewana.
Tunajua vitu ambavyo Kitutu anavipenda viko kwa Nasibu Abduli Diamond Platnumz. Kwa hiyo kina Juma Jux, kina Nay watulie kwa sababu hauko na hisia nao, lakini hisia zako ziko kwa Nasibu Abduli Diamond Platnumz
Hapana, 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 hapana. Diamond namheshimu, ni bro kama bro, kaka yangu.
na unampenda sana.
Kwa sababu mimi ni shabiki yake, mimi ni shabiki wa Diamond, nampenda sana Diamond Platnumz hivyo, lakini sio kusema kwamba eti nina hisia naye.
Mapenzi ulionayo kwa Diamond Platnumz ndo yanafanya usimfuatilie hata Alikiba.
Hamna, sio hivyo bwana. Unanikata babu.
Ni kitu gani ambacho Kitutu akimiliki kwa sasa hivi afa anatamani awe nacho?
Gari. Mimi natamani kuwa na gari, nimechoka kupanda mabajaji na mabodaboda jamani. Natamani sana kuwa na gari sana. Yaani ninavyosema natamani kiukweli kwa sasa hivi mimi nina uwezo wa kununua gari ya milioni 5. Lakini milioni 5, milioni 6, yani usafiri tu wa kunisaidia kunisogeza hapo kunipeleka hapa. Lakini nina mambo mengi. Sio ukasema huyu naye mbona gari vishakuwa vitu vya kawaida, lakini nina mambo mengi ila uwezo wa kununua gari na ila natamani gari. Akitokea tu mtu akaniambia Kitutu gari hili.
Kuna washua wanatoa gari. Yaani swala la gari ni swala tu la kwenda showroom, anakwambia chagua unayoitaka. Interview inaenda viral hii, inatazamwa sio Tanzania tu, ni duniani. Hii inaenda duniani ujue. So akatokea mshua mmoja bana, yuko na mipunga yake, anakwambia Kitutu, tokea hapa showroom, chagua gari unayoitaka, alafu mi tutajua cha kufanya. Hivi Kitutu utajiuliza kwanza, utapata swali la kumuuliza kwamba tutafanya kitu gani, au utaenda tu kuchukua gari?
Bosi nimuulize maswali? Sasa bosi namuulizaje maswali naye?
Utakuwa tayari kufanya chochote ambacho yeye atahitaji akishatoa hilo gari.
Kwenye chochote kuna vitatu vitoke. Kwenye hicho chochote. Kuna vitatu vitoke ushavijua haina haja.
Ya, hivyo vitatu mimi nishavijua: kukutoa roho, kukuchiti au kwenda kukusambaza video zako za utupu. Hivyo ndo vitoke, lakini vingine vyote uko tayari kufanya.
Albata filmashi. Vitoke vyote.
Yani astake tu mambo ya mlango wa uana, lakini kama kupita mlango halali fresh tuna.
Albata.
Mimi nakuelewa Kitutu unachokimaanisha.
Inakuwa permanent au? Asiwe tu anunulie tu gari na kuondoka.
Sio unataka gari? Yani ana
Mpenzi wangu, sisi nimekwambia niko single. Awe mpenzi wangu, akiwa mpenzi wangu akinunulia gari tunaishi, lakini sio eti kwa sababu tu nataka gari basi anunulie gari ya gari ya hapa, njoo sijui nini. Sasa huko si ndo kujiuza kwenyewe huko.
Kwani kujiuza wakati yeye anatumia afu kitu unabaki nacho unajiuza vipi?
Me, I don't have someone. I need someone.
Hebu taja vigezo vya mwanaume ambaye unamtaka wewe.
Awe na ndevu.
Ninazo.
Napenda ndevu, napenda lips. Yaani napenda ndevu, napenda mwanaume awe na lips fulani kama nyekundu, pink zinakuja zinakataa. Awe
Zile za kulambalamba kibrazamini au zipi?
alafu awe na macho mazuri. Sijui unaelewa? Awe na macho mazuri.
Hivi mshikaji akisogeza kamera hapa, hivyo vitu kwangu hapo hujaviona kwa Kitutu? Mbona kama vyote unavyovitaja unanitaja mimi?
Niache bwana.
Isogezwe kamera fresh, midevu ipo, lips fulani hivi imekaa, si ndio? Macho fulani hivi yamekaa.
Anajipigia promo, anajipakulia minyama.
Au director pale nyuma ya tambara pale. Hivyo vitu kwani hujaviona kwa
Lakini kidogo awe pia anafanya fanya mazoezi, yani kifua chake kidogo kiwe
akizoom kamera hapa? Kwani wewe uvioni hivyo vitu Kitutu? Mbona kama unajizima data?
bana. Niache bwana, sisi wewe umekuja kunifanyia interview.
Bana Kitutu, watu wana hamu sana ya kujua zile shughuli zako za kule YouTube zinarudi lini, kwa sababu ni kama ulistop kidogo, haujapandisha mzigo YouTube, vile vichekesho vyako mixer, sijui unafanya hichi unafanya hichi. Watu wanatamani kujua kwamba ni lini Kitutu anarudi na wanamuona anakuja na ujio upi.
Jumatatu. Jumatatu, yes, Jumatatu. Mungu wangu. Jumamosi naingia kazini, Jumapili naingia kazini, Jumatatu napumzika, Jumanne na Jumatano na shuti.
Kwa hiyo Jumanne na Jumatano watu waweke notification, watakutana na shughuli zako.
Jumanne na upload inshallah. Nishapata kelele nyingi sana za mashabiki.
Wanataka nini? Wanataka mkoba na nilianzisha nini project ya mkoba, yani ni series inaitwa Mkoba wa Kitutu. Kwa hiyo watu wananitumia sana message, Kitutu mkoba, mkoba, Kitutu mkoba, mkoba. Kwa hiyo ndo niko nafanya process za kuandaa mkoba. Niko na Shogido Ngasese.
Tumeona msanii mwenzako, mtu ambaye uko naye in touch kwa namna moja ama nyingine, amepata madili ya nje. Tunamzungumzia Kicheche Makoti. So far hakuna namna ambavyo labda umefikiria kwamba kwa upepo ambao Kicheche yuko nao this time around uweze kupita na upepo huo na wewe labda upate namna fulani ambayo unaweza uka collab naye hivi ukaenda pia?
Upepo wa Kicheche?
Yeah.
Ndugu yangu. Yaani sijui niongee vipi kuhusu hilo, lakini upepo wa mtu ni wa mtu tu. Sawa, yani hata mtu akija kushuti na mimi kama hana upepo hawezi kwenda popote. Kwa kufanya yule ni msanii unajua. Alafu ni sisi wote ni wasanii wa namna moja, wasanii wa comedy. Kwa hiyo tutakutana, tutafanya kazi, lakini kuzungumzia upepo kwenye upepo hapo bwana hapana. Kicheche ana upepo wake, Kitutu ana upepo wake. Yaani kuna sehemu mimi mwenzako watu hawaelewi kuhusu mimi. Yaani kuna kila mtu unajua kila mtu ana mashabiki zake.
Yeah, for sure.
Au kwa sababu sijawahi kufanya show bro. Mimi mkoani huko hatari. Ai, wewe ukizungumzia Kitutu wewe unachukuliaje? Mimi mwenyewe na upepo wangu vile vile. Sema tu upepo wangu na wa Kicheche ukikutana itakuwaje?
Inakuwa tusu fulani.
Lakini useme mimi nitembelee upepo wa Kicheche? Hapana. Yaani kuna sehemu Kicheche akipita kawaida tu, na mimi kuna sehemu nikipita kawaida tu, lakini kuna sehemu mimi nikipita Kicheche apiti, kuna sehemu Kicheche akipita mimi sipiti. Ila Kicheche kaja na upepo wake. Sawa, na mimi pia nina upepo wangu.
Wachekeshaji wa kike mpo wachache sana, au vipi bana? Ni mchekeshaji gani wa kike ambaye wewe ukimuona unaona da, huyu kweli natamani kufika alipo? Yaani ni anafanya poa mpaka poa na wewe inakuvutia.
Kwa wapi sasa hapa Tanzania?
Yeah, kibongo bongo.
Comedy. Black Pass.
Ni wa kike huyo?
Natamani kufika. Natamani kufika. Yaani ananivutia.
Yaani anafanya poa mpaka wewe mwenyewe unasema yeah.
Black Pass, alafu nahisi nitafanya naye kazi very soon. Hata tukitoka hapa nitampigia.
Wa kiume ni yupi ambaye unaona anafanya poa sana kwa wachekeshaji hawa sasa hivi? Wapo wengi, kina Steve Mweusi, sijui kina Tex Dula, kina Hakika Ruben, sijui kina Clamvevo, Joti, kina nani, kina Madebe Lidaya, ambao unaona wewe sasa hivi kwamba huyu ni number 1 comedian artist.
Ananifanyaje? Do, mbona nichonganisha na watu?
Hapana.
Bwana mimi marafiki zangu wote ni macomedian, wote. Yaani ukizungumzia kina Chesco, sijui kina Clam, sijui kina nani. Sasa hapo bana basi tu Joti. Maanake ndugu zangu wengine tuwaache tu.
Unajua, yeah. Unajua hata darasani wote ni wanafunzi, lakini anakuwa na mwanafunzi ambaye namba 1.
Joti huyo. Joti, yani mimi nikwambie kitu.
Joti eh? Yeah.
Joti nimeanza kumfuatilia nikiwa bado mdogo, lakini komedi yake moja imenifanya nimpende Joti hata atokee komedi gani siwezi kuona kama kafanya komedi. Kuna komedi Joti kafanya amebakwa, wakaja watu kumkamata, kuna kijana kapita alombaka Joti, akaulizwa ndo huyu, akasema labda nilale tena tuone kama ndo yeye au sio yeye. Yaani nilivyoangalia comedy nikasema kweli mbwa anajua comedy. Kwa mpaka leo mimi namfuatiliaga Joti Joti Joti. Kwa hiyo yani wa comedian wenzangu wote wanafanya vizuri, lakini mimi the best comedian wangu ni Joti.